And of course, some good news to commuters using the ferry. More than 300,000 of ferry commuters in Mombasa received a much-needed Christmas present, as promised by President Uhuru Kenyatta. After a long wait, the head of state today opened the Likoni floating bridge to the public. KTN's Tobias Chanji was there and gives us the details.
At exactly 10 o'clock in the morning, the first batch of pedestrians crossed over from Likoni's mainland to the island, led by the National Youth Service. Coast Region Coordinator John Elungata was present to witness this maiden crossing, most users lauding the project as one that will bring about efficiency.
Hii daraja tushukuru sana kutengeneza daraja, maanake msongamano wa feri utakuwa umepungua sana, maanake leo wizi wa vibeti pia utamalizika pale. Kwa hivyo tushukuru, pia itakuwa kazi rahisi kwetu.
Tulikuwa tupata shida ya kwenda na feri, mara kuna jam, lakini kwa sasa kila mmoja atajipanga kivyake na.
Maendeleo mazuri na pia biashara zetu zitashanuka sasa. Tulikuwa dormant siku nyingi, lakini kwa sasa naona tutainuka kibiashara, kimaendeleo na kila kitu.
More than 300,000 pedestrians use the ferry every single day. This has been a major risk, especially in the wake of the COVID-19 pandemic.
Wananchi wataweza kuona tofauti kati ya kutumia daraja na kutumia feri. Ni muda gani watatumia, wanaweza kufanya social distancing katika feri ama wataifanya katika bridge. Kwa hivyo hii imekuwa ni alternative kubwa kwa wananchi wa Likoni na wananchi wa kisiwani Mombasa, kuwawezesha kuepuka ile COVID-19 pandemic, kwa sababu katika feri kila mtu amekuwa akisema ndio the greatest spreader.
Although it is a Christmas offer, users fear it will come with its fair share of challenges.
Umetupunguzia bugdha nyingi za feri kwa sababu hakuna muda wa kungoja wala, lakini kitu kimoja tu, challenge moja ndio tutaipata hapa. Kukinyesha tutanyeshewa, najua likiwa kali pia tutaipata kisawasawa, lakini kule kulikuwa kuna kivuli, lakini upande mwingine huku ni rahisi na pia ni karibu.
Likoni residents have endured numerous transportation challenges over the years, and they hope things will be much better. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
And elsewhere in Kip